Wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17. Hiyo tusome Wakorinto wa kwanza 6 mstari wa 17.
Biblia inasema lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye.
Hallelujah. Praise the Lord. Anasema lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Aliyeungwa na nani? Na Bwana ni roho moja naye. Kwa hiyo wewe una roho ya nani? Ya Mungu. Glory to God. Speak in other tongues. Kora bashanti rabosa. Rapasikirabashonde rikasatabakora bashada. Kwa hiyo mtoto wa Mungu ambaye una siri ya Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Wewe una operate, unatembea, unawaza katika realms za kiungu, sio realms za kuharibika, sio realms za vifo, kwa sababu asili yako ni nini? Ni uzima. Glory to God. Kaya. Glory to God. Kaya. Sema mimi nina asili ya Mungu. Mimi nina asili ya Mungu. Nina asili ya Mungu. Kwa hiyo Mungu hakutegemei utembee kama mwanadamu. Ndio maana akasema ninyi ni miungu, nasema ninyi ni miungu lakini nakufa kama wanadamu. Ameshangaa. He was marveled. Isaiah alikuwa anaongea kipindi kabla ya kuja Yesu. Kumbuka Isaiah alikuwa ni prophet. Thank God this is a church of prophet. Natamani nijifunze na mikutabiri mnifundishe jamani. Natamani. Ay, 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 ay. Sijui Prophet Frank yupo aliniwekea mkono wa kutabiri. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Alitabiri, aliona. Aliona. Kabla to stop there. Kabla siendelea. Nabii Isaya aliona hata kwamba kipindi kile walikuwa waneni kwa lugha. Lakini Isaya aliona. Akasema those who will be speaking with stammering lips. Isaya aliona. Aliona watu wanaongea rapapapapa, re te te te, akaita stammering. Akaita ni vigugumizi. He saw it. Isaya aliona kuja kwa Yesu. Glory to God. So anasema prophetically. Glory to God. Hallelujah. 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 Glory to God. Hem, tufungue kitabu cha mwisho cha Warumi sura ya 8 mstari wa 16 17. Chukua maandiko utajisomea kwa wakati wako. Haya. Warumi sura ya 8
mstari wa 16. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na
Roho mwenyewe, si Roho mwenyewe. Huyu ni roho gani? Roho wa Mungu hushuhudia pamoja na roho zetu.
roho zetu ya kuwa sisi si watoto wa Mungu.
Ah, come on, dada.
Tu watoto wa Mungu.
Yes. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na nini? Na roho zetu ya kuwa sisi ni watoto wa Mungu.
Mungu.
Kuna ushuhuda in your spirit from the Holy Spirit. You know that you know. Glory to God. Hallelujah. Kwa hiyo this is the basic. Hii ni misingi. This is a foundation. Glory to God. Ambayo lazima ujue katika maisha. I know you know. Glory to God. It's just the Holy Ghost is emphasizing, right? Najua unajua. Lakini Roho wa Mungu anafanyaje? Anatilia msisitizo. Glory to God. Anatukumbusha. Glory to God. Hallelujah. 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 Sasa mtoto wa kiungu. Come on. Come on. Come on. Mtoto wa nyoka ni nyoka, right? Mtoto wa simba ni nani? Ni simba, right? Mtoto wa Mungu ni nani? Ni Mungu, right? Kwa hiyo huyu mtoto wa Mungu hategemei kushindwa katika maisha. Mungu amesema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? He's your nature.
It's your nature. Hiyo ni asili yako ya kutokufanyaje? Kushindwa. Glory. Kutokufanya nini? Kushindwa. Kutokushindwa. Hata hiyo Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4 inasema mwenyewe watoto wadogo mwatokana na Mungu, mmewashinda. Mmewashinda kwa sababu aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliyoko duniani. Kwani maisha ya ushindi hapa duniani kwa mtoto wa kiungu. Glory to God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo kama ni watoto wa Mungu, wenye asili ya Mungu, wenye uzima wa milele. Hallelujah. Glory to God. There's a kind of life. Kuna aina ya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jinsi ambavyo akili zetu zinatakiwa ziwe. Glory to God. Mindset of God. Akili ya kiungu. Akili za kifalme, utawala, in charge, possession. Possession. Kutokushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Ushawahi kumkuta Mungu analia? Mimi huyu mwanaume amenitesa. Mtoto wa Mungu. Alafu mtoto wa shetani naye yuko, huyu mwanaume mimi naenda kujiua. Nimesema nini imeungwa alafu mnakufa kama wanadamu. I said this is a basics. Glory to God. This is our foundation. Hallelujah. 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 Watoto siku ya leo kwa sababu ya kutokuelewa, especially watoto wa Mungu, wanaishi kwenye maisha ya kuchanganyikiwa, wanaishi kwenye maisha ya hofu, wanaishi kwenye maisha ya kuwa victims, wahanga. Anachopitia hajaokoka na ona akipitia. Why? Mwambie jirani yako why? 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 Sema I refuse. I refuse. I refuse. I refuse. Ambaye hajaokoka anatafuta mchumba, mume wa kumuoa. Anaenda blind kwa sababu macho yake yanaenda kwa jinsi ya mwili. Anaangalia mwanaume mrefu, mwenye ndevu, mweusi, yule ndio wangu. Ona alivyonichekea. Alafu na wewe mtoto wa Mungu uko na tangi zako rapa pa pa pa. Na wewe unaenda, na mimi mli umeenda, miaka imeenda, naanza kuangalia sijui yule, sijui yule. It's not supposed. It's not supposed. It's not supposed. Glory to God. Hallelujah. Okay, huko kwenye ndoa, mwanamke uliokoka. You tell the same story. Unakutana na mdada ambaye hajaokoka ama, hey, huyu mume wangu anakunywa pombe, pe, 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 da, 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 na anakwambia, maisha haya bwana, yani ya wanaume hawaeleweki hawa, na wewe, shame on you. Shame. I'm telling you. Watoto wa Mungu lazima tuone hiyo aibu. It's not supposed. It's not supposed. Glory to God. Biblia imetuambia why. Kwa sababu wale wanaenenda kimwili wanaongozwa na hisia, wanaongozwa na macho ya kuona. Wanatazama yaliyo chini. Asili yao sio neno. Hawezi kulikubali neno mpaka kifanyike kitu ndani ambapo ni kuzaliwa mara ya pili. Lakini haitakiwi kuwa historia yako, haitakiwi kuwa maisha yako kama mtoto wa Mungu. Haleluya. Nao twende tuangalie ni vitu gani vinamfanya huyu mtu ambaye ameokoka, huyu mtoto wa Mungu aishi kwenye mazingira haya tunayokuta, haya tunayoambiana. Glory amesema anapokea kesi nyingi sana za ndoa. Sababu ni nini? Hey? Mwambie jirani yako sababu ni nini? Namba moja. Namba moja, ignorance. Namba moja ni ignorance. Ujinga. Kutokujua. Namba mbili ni maturity.
I'm talking about spiritual growth. Tazungumzia hizo mbili tu, namalizia nazo hizo. Nimekwambia ignorance, ujinga, kutokujua. Neno la Mungu linasema watu wangu, hajasema mataifa. Hosea. Mcheka na jirani yako kugonga naye mwambie sikiliza. Sio mimi. Mwambie sio mimi. I say sio mimi. Sio mimi. Sio mimi. Sio mimi. Sio mimi. Anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ha! Watu wangu. Watu wangu wanaangamia. Biblia ya Kiingereza inasema they are destroyed. Ukienda kwenye destroyed, maana yake ni kwamba they are crushed down. They are knocked down. Yaani maisha yanawapiga. They are knocked down. They are fainting. Unakuta mtoto wa Mungu mimi nini nijiue. Ametoka kwenye mkesha usiku kucha na hata kaongoza maombi. Amerudi mme wake kamkuta sijui kafanya nini, anakwambia najua mimi. Prophetess Mesa mimi. Ah! Ignorance. You are brought down. Kwa sababu mume wako amechelewa kurudi. Kwa sababu mume wako anakunywa pombe. Eti kwa sababu mume wako amekutana na mwanamke mwingine. You? Say, not me. Not me. Not me. Ninajijua ni nani. I know who I am. I'm godly. I have the nature of God. Sikiliza, let me tell you. Come with your HIV. It will not penetrate. I'm telling you. Let me repeat it again. Njoo na ukimwi wako, sitakufa. Ukimwi actually hautaniingia. Nikwambie kwa nini? Nikwambie kwa nini? Mtakunywa vitu vya kufisha, havitawafanya nini? Kwa sababu wewe asili yako sio damu. Magonjwa yanapatikana kwenye nini? Kwenye damu. Wewe hauishi kwa nini? Kwa damu. Afu unaogopa. Eti mume wangu nimechukua simu yake akaenda kujificha chooni anaangalia. Eti, can you imagine mtoto amezaliwa ambaye pia anaanza kuscroll message. Ngoja niangalie nani alikuwa anawasiliana muda wote. Shame on you. Nyie wanaume nyie sio mnaenda kufanya hivyo eti kwa sababu tumesema. Come on, kwa jina la Yesu na nyie mnatembea katika roho. Hallelujah. Hallelujah. I'm telling you. I'm telling you. Sisi ni miungu. Sisi tuna asili ya Mungu. Biblia imeshaisema sema mkuu alio ndani yenu mmeshinda. Haijalishi ni kitu gani. You come out victorious. Glory to God. Hallelujah. Hallelujah. Ignorance, kutokujua. Biblia inasema you err because you don't know the scripture. Mnakosea kwa sababu hamjui maandiko. Mnakosea kwa sababu hamjui maandiko. Mnafanya makosa. Mnaingia kwenye mitego ya shetani. Kabisa imesema ignorance. Hicho ni kitabu cha Mathayo sura ya 22 mstari wa 29, fungua pale. Anasema nisiende haraka haraka na Mathayo sura ya 22 mstari wa 29.
Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamjui maandiko.
That's it.
Wala uweza wa
Maandiko ndio asili yako. Kwa unapotea kwa sababu hujui. Ulimwengu unalia kwa ajili ya magonjwa, na wewe unalia kwa ajili ya magonjwa kwa sababu hujui kwamba wewe asili yako sio damu. Glory to God. Hallelujah. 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 Ignorance. Binti aliyeokoka anatafuta mchumba mpaka anavamia wanaume za watu. Afu Yuko kwenye maombi anasema ninawatenganisha baba, ninawatenganisha baba kwa jina la Yesu, awatengani ngo. Nimempenda yule mwanaume yule, aendani na yule dada pale kanisani pale, ninamtenganisha mimi kwa jina la Yesu, ni wangu, ni wangu, ni wangu. It will not work. Kwa sababu haujui. Ngoja nikusomee Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10 mpaka 12. It will not work. Labda ukute huyu mama kwenye ndoa naye hajakaakaa vizuri kiroho. Alafu hayo sio maombi, ni hayo ni uchawi. Ni kwamba huo uchawi utafanya kazi, lakini ukute amesimama rohoni hafanyi kazi. It is wastage of time. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10 mpaka 12.
Mstari wa 10 Biblia inasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
That's it. Ishi hapo. Maana Roho ametufunulia. Kwa Mungu kupitia Roho Mtakatifu anakufunulia mume. Sasa why are you struggling? Huh? Right? Okay, hilo sio somo la leo. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Glory ametufundisha hapa juu ya uchumi wa mwanamke. Ametufundisha hapa. Bwana Yesu asifiwe. Juu ya elimu, juu ya ujuzi, kujua vitu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Glory to God. Tumefunuliwa hayo. Mungu amemtumia. Naye Roho hutufunulia yote. Hallelujah. Ina maana katika roho yako you can know. Biblia haijakwambia kwamba ukishajua umuendee. No. There's a procedure, right? Hey, tongozi mwanaume. Sio topic leo actually. Praise the Lord. Hata Mtume Paul, Bwana Yesu asifiwe, katika kanisa la Wakorintho aliwaambia wajazwe na maarifa ya mapenzi ya Mungu. Kujaa. Tufungue Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 9. Wewe hutakiwi kuwa ignorance, hutakiwi kuwa mjinga. Ujue neno la Mungu linaongea nini juu ya eneo. Glory to God. Wakolosai 1:9.
Kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu ili mjazwe na maarifa ya mapenzi yake.
Ili mjazwe na maarifa. Hayo ni mapenzi ya Mungu. Paulo aliwakuta Wakolosai walikuwa wanatembea katika ujinga. Akaambia, this is my prayer. This is my prayer. Mjazwe na maarifa. Haleluya. Haleluya. Sema ninajazwa na maarifa ya mapenzi yake. Ninajazwa na maarifa ya mapenzi yake katika jina la Yesu. Haleluya. Ninakataa kuwa ignorance katika jina la Yesu. Namba 2 nimesema maturity, growth. Praise the Lord. Fungua kitabu cha Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza.
Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hakuna tofauti na mtumwa angawa na bwana wa yote.
Soma tena vizuri.
Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote.
Glory to God. Hallelujah. Glory amesema hapa kwamba neno la Mungu linasema nchi na mali zijazazo ni nini, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Na neno la Mungu linatuambia sisi ni warithi wa nani? Wa Mungu. Alafu inatuambia sisi ni warithi warithio pamoja na nani? Na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nao anatuelezea tofauti ya kutembea katika urithi. Glory to God. Akaongelea kile kipointi pale akasema mrithi ingawa siku zote ni mtoto. Sema mtoto, baby.
Anza tena afu tuendelee.
Wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa.
Mtumwa! Ha! Mtumwa, unamwona mtumwa? Mtumwa enjoy. Mtumwa anatumikishwa. Ndio maana unakuta Wakristo wanatumikishwa na mapepo. Kwa sababu gani? Watoto. Watumwa ni watoto wa shetani. Usinichukie, nakwambia ukweli. Vitu vinavyowatumikisha wanadamu vinamtumikisha abebi. Biblia imesema ingawa mrithi siku zote awapo mpaka atakapokuwa. Mama, mimi namwachana na huyu mwanaume, mimi namwacha kabisa, mimi simuelewi, mimi namwacha. Mtoto. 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 Sema nakataa kubakia mtoto. Ninakuwa. Ninakomaa. Ninakomaa. Unto a perfect man. Sikiza nikwambie kitu kimoja, nitoe ushuhuda. Sister Judy, nakuomba nitoe ushuhuda, right? Thank you. Glory to God. Thank you. Nikupe ushuhuda. Mtanisaidia, utakusaidia wakati mwingine. Nikupe ushuhuda. Niliolewa mwaka 2009. 2009, right? 2009. Nilipoolewa, mume wangu alitoka Marekani, akaja nikafunga naye ndoa hapa Dar es Salaam. Alafu mimi nikakaa mwezi mmoja plus kumfuata Marekani. Sasa nilipofika Marekani, kanipokea vizuri, nikaishi naye vizuri. Nikaanza kuona dramas, right? Drama zilikuwa hivi. Nimefika nchi ya ugenini. Nimetoka Tanzania, nimezoea kuishi maisha ya kutoka asubuhi, naenda kwenye shughuli, natembelea ndugu na jamaa, ninarudi. Lakini hapa nimefika Marekani, nimekuta mume wangu yuko busy. Sema busy. Akiamka asubuhi saa 12 anaenda chuo, anarudi saa 12 jioni. Na kule hamna majirani, kwa sababu kwamba utatoka uende ukatembelee jirani, after all ni mgeni. Kwa hiyo nikaanza kushinda asubuhi bored. Sema bored. Bored. Asubuhi mpaka jioni, siku ya kwanza, siku mind. Siku ya pili, siku mind. Wiki inaisha, siku mind. Ha, Tanzania. Nakwambia nirudisha Tanzania. Nakwambia mimi narudi Tanzania. Nikaanza kucalculate jinsi gani ya kurudi Tanzania. Afu nije nimletee sababu nyumbani wazazi kwa nimerudi. Akasema lakini wewe ngoja nikununulie TV. Akanunua TV kweli, akafunga pale screen kubwa. Baadaye akasema hem, ngoja nikupe hizi kanda za Pastor Chris bwana, hizi hapa tuliziachaga. Nikamwambia okay, fine. Aya, naondoka. Akirudi drama. Then one day nikaweka hii kanda ya Pastor Chris nikaanza kusikiliza. Then pastor akafika ili eneo. Actually ni mimi nilikuta ile eneo. Anahubiri anasema mimi nina Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu yuko ndani yangu. Yupo pamoja na mimi. How can I be bored? See? Anasema maisha ya Mkristo ni maisha ya ushirika na Roho Mtakatifu. You talk to the Holy Ghost. He talk to you. You receive this wonderful life ambayo unayo ndani yake, ndani yako. You never get bored. No bored. No. With the Holy Ghost. No. Ikanigusa. Nasema okay. Nikakaa. Nikasema Roho Mtakatifu how? How? Kwa sababu haya maisha yananiboa. Sipendi kukaa peke yangu. Okay, nikaanza kusikiliza. Okay. Akaanza Roho Mtakatifu fellowship. How? How? Okay, akasema speak in tongues. Speak in tongues often. Nena kwa lugha mara kwa mara. Talk to him kwa sababu anaishi ndani yako. Yuko pamoja na wewe. Then spend time in the word. Umeona?
Sasa ndio ikawa ndio na nikaipata, nikaigot it, nikasema, nikashangilia, nikaanza siku ya kwanza. Nikapika asubuhi sana. Nikamwambia, "Baba, chakula hichi hapa. Kula, bye." Akaondoka. Nikaanza funga mlango, rapasakabare. Repasokariamandorobosata. Rapasaka, speak in tongues. Nikipata scripture nafungua, ninaanza kujiongelea, ninaanza kujiongelea, ninaanza kusemea zile scripture. Mara ile hali ya kuwa bored ikaanza kunitoka taratibu. Nasikia? Nikaendelea, it's like a week. Nikaanza kuona mabadiliko kwangu, sio kwa mume wangu. Nikaona akirudi na act tofauti. Si? Akirudi nampokea, karibu, akaanza kuwa na hofu. What happened to you? Mbona uko kama siku zote? Nikamwambia, si umeniwekea TV. Okay. Kesho yake akarudi saa 4. Sema saa 4. Saa 4. Saa 4. Akarudi saa 4 kama, yaani umekuja, mimi nilikuwa na enjoy fellowship with the Holy Ghost. Kwa hiyo kuna mtu anakujaga humu ndani. Nikamwambia, baby, sweet, hamna mtu anakuja, mimi hapo I fellowship with my Holy Ghost. Si, akaondoka. Baadaye akaja akarudi saa 10. Si nao. Akabadilika yeye. Sio kwa kelele nilizokuwa nampigia. Twende kazi. Siku moja, this is a blowing one. Nikawa napika, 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 napika. Then the Holy Spirit akaongea na roho yangu akasema, stop cooking. Go and pray. Nikaacha kuomba, nikaenda chumbani, nikaanza kuspeak in tongues. Nikaanza kuomba, omba, omba, omba kwa jinsi ambavyo Roho Mtakatifu ameniomba. Then akati naendelea kuomba, nikasikia mlango unagongwa. Mlango ulikuwa unagongwa this time kwa fujo sana. You see? Nikaenda nikafungua mlango, kuta ni mume wangu. Amekasirika. Kasirika to the extent that ninavyojijua ningemjibu na blast moja. Lakini I'm telling you, I was the one to feel sorry. Nikaanza kumwonea huruma. Actually nikamwangalia vizuri nikasema, oh, huyu ni pepo hasira amemvamia. Nikamwambia karibu. Nilikuwa napiga simu. Upokee. Hey, hey. I'm telling you, I was controlled by the Holy Ghost. I didn't react fleshly at all. Ni kitu ambacho nilikuwa siwezi. Nikamwambia, no, sijasikia simu, sijasikia simu. Akaenda akaangalia simu akakuta kumbe ilizimwa. Akarelax. Since that time, life changed. Life changed. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. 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 Watoto wa Mungu hatutembei kwa jinsi ya nini? Ya mwili. Tunaongozwa na nani? Na Roho. Glory to God. Na huwezi kuishi maisha ya Kikristo pasipo nini? Roho. Kwa sababu you are moved by him. Kitabu cha Mithali 31 kinamwongelea huyu mwanamke utenda mema kwa mume wake. Umtendea mema mume wake. Biblia haijasema mwanaume akiwa mzuri ndio atendewe mema. Haijasema hivyo. Amemsemea mwanamke umtendea mema nani? Mume wake. Kwa sababu ina recognize the nature ambayo iko ndani yako. Tunda la Roho la kwako ni nini? Ni wema. Kwa hiyo ukiwa umejaa Roho, haijalishi atakuja na mabaya kiasi gani, utajikuta unatenda mema. You are not moved. Glory to God. Hallelujah. Kwa sababu a lot of people, they are babies. They are not matured. Sio kwamba nilikuwa sijaokoka, Mesa ananijua mimi. Wakati niko single, how was I? Nilikuwa nimeokoka.
Nilikuwa najua neno, lakini I was a baby. Baby, huna tofauti na mtumwa, unapelekeshwa na hasira ya mume wako. Lakini kama you are matured, unajua that ni demon has to be cast out.